Mr. Smith, you said I didn't get the name.
Production order for Alex Maina Nyanga, alias Johnny.
You're saying Alex?
Alex Maina Nyanga, alias Johnny.
Maina. Yes, Mr. Abuya?
Your Honor, I was conferring with my colleagues.
Yes.
We sympathize with the court, but we feel the nature of the witnesses that the prosecution was calling today are actually serving officers. The gentlemen here are at that workplace. Noting the nature of the testimonies, my colleagues at the DPP agree that we need the testimony of one crucial witness who's here. We think would need to just testify, just that one, because there are four actually remaining. We do not need to call the rest so that we can go to the other witnesses later. If Your Honor would kindly permit us to hear that one witness only. We fear, We fear, I'm looking for that term, but that testimony would be crucial at this point in time and not at any other time.
Yes.
Your Honor, if you could permit us to just hear that one witness. My apprehension is founded on the fact that they are colleagues and we have seen attempts. We may not know to cast aspersions, but that, Your Honor, you kindly hear that witness, noting that he's an officer the other side. Humbly.
I wish to support the same, Your Honor, even if it means allowing the court to take a 20-minute break to reorganize what is slated for the duty, because we are apprehensive. You saw Chemirmir sweating profusely and almost stammering, though he was a boisterous man ordinarily. So, Your Honor, we plead with you. We know you always go out of your way when circumstances demand, but we can take a break of 20 minutes to allow the court probably to skim through what is before you, what is slated before you as a duty court. Then we resume. I know my colleagues from KWS are on very good per diem. They can be in court the whole day. And I can do a letter, Your Honor, justifying that they were in court the whole day so that they can be given more when they go back to Nairobi. We plead with you, Your Honor, in this.
Yes, sir. Very well. I don't think this should be an issue. Let's just deal with that witness very fast. You said one.
Yes, only one.
Yes.
Naweza jiapisha. Naapa mbele ya Mungu na mbele ya koti, ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa mbele ya Mungu na mbele ya koti, ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa George Thiga Kibaki.
Say?
George Thiga Kibaki.
J?
George Thiga.
D?
Thiga.
Diga.
Thiga. Kibaki.
Kibaki.
Namba ya kazi?
12228.
Designation?
KWS.
Unafanya kazi KWS. Uko stationed wapi?
Lake Nakuru. Lake Nakuru.
As at January 2025 ulikuwa stationed bado within Lake Nakuru National Park.
Yeah.
Unakumbuka nini ilitendeka jioni ya tarehe 17 Januari 2025?
Jioni. Jioni sergeant alipitia akatoa alert kesho kuna operation, mtu mmoja wa kambi ajitokeze. Kukuwa na mtu mmoja.
So sergeant ni nani?
Sergeant Wachira.
Okay. Operation ilikuwa ikuwe kesho yake. Operation ilikuwa ikuwe lini?
Ilikuwa ikuwe the next day.
Tarehe 18.
18.
Endelea.
Ndio sasa hiyo tarehe 18, hiyo masaa after patrol yangu asubuhi masaa ya saa 3 hapo, afande Wachira akafika akiwa na timu ya QRT, nikajoin
Wachira alifika akiwa na nani?
na timu ya QRT.
QRT ni?
Quick response.
Yes?
Quick response team.
Endelea.
Sasa ndio na Land Cruiser kwa gari.
Alifika akiwa na nini Wachira? Land Cruiser. Unakumbuka namba ya usajili?
Hapana.
Nani alikuwa anaendesha Land Cruiser yenye Wachira alikuja na?
Afande Chemili.
So alikuja wapi?
Alikuja Romeo 23, hiyo ndio ilikuwa kambi yangu.
Okay. Alafu
Ndio tukaelekea.
alichukua nani kutoka Romeo 23?
Alinichukua.
Wewe peke yako ndio ulitoka kwa hiyo kamp.
Mi peke yangu.
So nani walikuwa kwa hiyo gari?
Ilikuwa QRT team.
Yes?
QRT Quick Response Team.
Yes.
Ambayo ilikuwa akina nani?
Ni wao ilikuwa kina Wabukala, RX, Ochieng na Evans.
You say Color?
Evans, Ochieng na RX Alexander.
Wako hapa?
Wako hapa.
Wako wapi?
Wako pale.
Ulikuwa umetaja Wachira hapo awali. Wachira ni yupi?
Alikuwa.
Ni yupi?
Ndio ule ako pale.
Wabukala?
Ako.
Yupi?
Ndio ule.
Namba ngapi?
Ine.
Hiyo mwingine umetaja ni?
Ochieng.
Ochieng ako wapi?
Ndio ule namba 3.
Nani mwingine?
Na Alexander.
Alexander ako wapi?
Ako pale, ndio ule namba 2.
So at that point mlikuwa tu nyinyi wenye umetaja?
Tulikuwa sisi.
Chemirmir na hao watu wenye umetaja.
Na wenye nimetaja.
Endelea.
Ndio tukafika block Romeo 27. Tukachukua wawili hapo.
You saying at?
Tukafika Romeo 27. Tukachukua askari wengine wawili.
Ambao ni kina nani?
Ilikuwa Brian na Yego.
Nani?
Yego. Edwin.
Wako hapa? Ha?
Wako.
Wako wapi?
Wako huko nyuma.
Okay. Endelea.
Ndio sasa tukaelekea area yetu ya kazi. So tukafika sewage. Ndio tukapata askari wengine hapo. Ndio wakaelezea kuna mtu.
Hao askari mlipatana nao walikuwa kwa gari pia ama walikuwa wana
Walikuwa on foot patrol, walikuwa mguu.
Foot patrol? Endelea.
Ndio sasa gari ka divert.
Waliwaelezea kuna mtu?
Wakaonyeshelea.
Ati?
Walionyesha kuna mtu. Wakaonyesha dereva ndio ule.
Okay. Wewe uliona?
Mimi nilikuwa nyuma. Ndio sasa gari ikafuata.
Endelea. Kuna wenye walishuka ama nini ilitendeka hapo mkiwa sewage area?
Tulifika kwa kuna mahali kuna trench, gari kasimama, ingemfuata further mbele, so wawili wakashuka, wakaruka, wakaenda wakamwarrest.
Wewe ulishuka kwa gari?
Sikushuka.
Ulikuwa mbaki kwa gari?
Nilibaki kwa gari.
So uliona pahali aliarestiwa?
Urudi.
Uliona ule mtu mwenye
Penye aliarestiwa? Mimi sikuona, juu gari iligeuka. Iliturn kuzunguka.
Hao wenye walishuka ni akina nani hawa wawili?
Ilikuwa Alex na Ochieng.
Ndio wako hapa kotini?
Ako hapo.
Yupi ndio Ochieng, yupi ndio Alex?
Alex yule wa pili, Ochieng yule wa tatu.
Endelea.
Sasa ndio gari iligeuka, ilienda kuzunguka hiyo trench. Ndio tukapata suspect akuja akapanda kwa gari.
Huh?
Suspect.
Yes.
Ndio sasa tukafika tukazunguka hiyo trench. Suspect akapanda kwa gari na askari.
Alipanda akiwa na nani?
Alikuwa askari wanne.
Ambaye ni nani?
Pale wawili au walikuwa wanne.
Yes.
Wawili wenye walikuwa wamemarrest.
Umesema Ochieng na Alexander.
Ochieng na Alexander.
Yes. Hao wengine wawili ni nani?
Alafu kuna wenye walikuwa wameenda ku escort.
Ni akina nani hao?
Abukala na Evans.
Naona hapa.
Wako.
Wako wapi?
Wako pale.
Yupi ndio Wabukala?
Namba 4.
Na huyo mwingine?
Namba 5.
Endelea. Unasema walikuja na suspect. Nani alikuja na suspect?
Alikuwa ameshikwa na Alex na Ochieng.
Wewe uliona suspect?
Akiingia kwa gari.
Ulimuona?
Nilimuona.
Alikuwa amevaa nini?
Alikuwa manguo nyeusi.
Nini nyeusi?
Zile manguo mingi nyeusi.
Alikuwa mwanaume ama mwanamke?
Alikuwa mwanaume.
Alikuwa katika hali gani?
Kiaje? Fafanua.
Condition yake ilikuwa gani?
Alikuwa sawa. Healthy.
Wewe ulikuwa umbali gani naye?
Nilikuwa pande hii ya gari, sasa yeye aliingia ingine, hii kiti kwa hapo.
Hiyo gari inakaaje yenye mlikuwa mmekaa?
Ni Land Cruiser.
Yes. Nyuma inakaaje?
Iko na viti.
Zinakaaje?
Kuna face na hii ingine ina face pande ingine.
Kwa hivyo watu wakikaa hawaangaliani.
Hawaangaliani.
Wewe uliweza kumuona?
Nilimuona. Nilikuwa nimekaa hapa. So unajua akipanda utaangalia. Charles Stewart.
Alikuwa amekaa pande yako?
Alikuwa amepanda pande ingine.
Kwa hivyo mko mmekaa, alikuwa anaangalia a different direction na wewe. Endelea.
Ndio sasa gari.
Ni yeye alipanda mwenyewe ama alipandishwa?
Alipanda yeye mwenyewe.
Alikuwa amefungwa?
Sikuona. Panga ni.
Ha?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Endelea.
Ndio sasa ka gari kateremka. Kaenda hapo kwa Karabat.
Karabat kwa wapi?
Iko hapo tu sewage. Ndio tukapata the other team. Na timu nyingine alikuwa amekuja na gari.
Ilikuwa nani alikuwa anaendesha hiyo gari nyingine?
Kwa dereva Sudi.
Sudi unamuona hapo?
Ako.
Ako wapi?
Ako pale.
Ndio yupi?
Ule wa sita.
Wa sita. Endelea.
Ndio sasa hiyo time akaambiwa ashuke. Suspect.
Yes.
Akashuka. Ndio sasa tukaelekea kushuka, ndio alishuka akaenda kwa ile gari ilikuwa hapo, hiyo ya Sudi.
Nani alipeana hizo instructions?
Ilikuwa afande wa Sheila.
So alishuka?
Alishuka.
Kapanda kwa gari ya eleza.
Akapanda kwa hiyo gari ingine.
Alipanda sehemu gani ya hiyo gari?
Nyuma.
Alafu?
Ndio sisi sasa tukaelekea pande yetu ya Vietnam. Kwenye tulikuwa tunaenda.
So mliacha nani? Suspect na nani?
Tulimwacha na dereva.
Ambaye ni peke yake?
Sudi. Eh.
Mkaenda?
Tukaenda pande ya Vietnam.
Endelea.
Ndio kufika huko tukapatana na group ingine hapo ya 29, tukaelekea Vietnam, tukaenda operation, ndio tukaarrest wengine hapo.
Mliarrest akina nani ama watu wangapi?
Pale boti ilikuja ikaarrest watu saba na kwa miguu tukaarrest watu wawili.
So kwa jumla watu wangapi?
Walikuwa watu hapo tisa.
Ha?
Let's say tisa.
Wewe ndio uliarrest?
Hapana.
Uliparticipate kuarrest any of those seven people?
Ilikuwa operation.
Wewe uliparticipate?
Tulienda extended.
Ndio nasema you personally uliarrest yoyote?
Hapana.
Endelea.
Ndio sasa tukarudi hapo main gate, tukaleta hao suspect wawili wenye tulikuwa nao on foot, wakajoin hao wengine wa boat, tukawapeleka processing investigation.
Mliwapeleka kwa njia ipi?
Wali, gari ilikuja.
Gari gani?
Gari yenye hiyo ya Chemirmir.
Ya Chemirmir. Mliwapeleka wapi after arresting them?
Tulienda kwa ofisi zetu za investigation, wakakuwa booked.
Yes.
Then tukawapeleka Bondeni police station.
Nani alishughulika hii nini ya booking? Hii shughuli ya booking? Ni wewe uliwabook?
Hapana.
Nani aliwabook?
Hiyo sikujua.
Okay. Ofisi yenyu yenye mliwapeleka iko within the park? Iko ndani ya park?
Eh, iko ndani.
Alafu?
Ndio sasa tukawa escort hadi Bondeni.
Alafu?
Sasa tukarudi area yetu ya kazi.
Nini ilitendeka baada ya hiyo?
Baada hiyo,
Uliaiona Sudi ama ulipatana na Sudi tena hiyo siku tarehe 18?
Baadaye si tukitoka Bondeni tulimpata
Ulimpata wapi?
Hapo education. Kwa hizo ofisi zetu za chini.
Unajua kama huyo mshukiwa mwenye aliachwa na Sudi alipelekwa pia station kama hao wengine wenye nyinyi mlipeleka?
Hiyo sijui. Hiyo sijui.
That is all.
Kibaki.
Yes.
Nina maswali machache ningependa kukuuliza. Kutoka mahali pale mliacha Sudi na mshukiwa hadi pale ambapo alifaa kumfikisha, unaweza elezea mahakama ni umbali upi?
Mbali.
Ni mbali sana.
Penye tuliacha Sudi.
Mahali mliwacha Sudi na yule ambaye mlimkamata hadi mahali alikuwa amfikishe pale kwa ofisi zenu ni umbali upi?
Hatukumwacha. Venye gari ilienda, yeye alikuwa nyuma na gari. Akadivert, si tukaelekea Vietnam, yeye akaingia hivi, si tukaingia.
Oh, hamkuacha Sudi?
Kumwacha?
Eh.
Si tumeacha suspect hapo.
Sikiza bana. Mmetoa mshukiwa kwa gari moja, mmemweka kwa lile la Sudi. Mkaelekea.
Si tukaelekea Vietnam.
Unaeleza mahakama hamkuwaacha pale. Pia wao waliondoka.
Tulimwacha. Kuondoka sijui.
Okay. Mliwachana na Sudi wapi?
Hapo.
Hapo.
Eh.
Na alikuwa afanye nini?
Sikujua venye aliagizwa. Juu mimi tulibaki kwa gari, so
Wewe ulisikia maagizo ya kumwagiza mshukiwa ashuke, lakini hukusikia maagizo yaliyofuata.
aliambiwa ashuke. Sikusikia.
Unanisikia ninapozungumza kutoka hapa?
Nakusikia.
Umbali wa Sudi na Wachira wakati ule wa kupeana instructions ulikuwa umbali upi?
Kwa? Rudia tafadhali.
Una shida ya kusikia?
Sina shida.
Ya?
Sina shida.
Unasikia vizuri?
Ndio nataka nielewe.
Haya, unanisikia?
Nirudie.
Niongeze sauti.
Nakusikia.
Ulipokuwa na hawa wenzako mkabadilisha mshukiwa kutoka kwa gari moja la Chemirmir kwa lile la Sudi, okay? Kutoka pale na hadi ambapo Sudi alikuwa mpeleke mshukiwa pale kwa station yenu ni umbali upi?
Umbali ya almost 3 kilometers huko. Namba.
3 kilometers. Aliyekuwa hapa awali alielezea mahakama ni umbali mfupi sana. Wewe na yeye mna kinzana kidogo?
Acha tuseme.
Eh?
Ni ka distance. You know,
Okay. Okay. Mlipomkamata mshukiwa, mlimfunga?
Sijui. Sijui kama alifungwa.
Hujui. Ulikuwa umeketi na mshukiwa kwa gari.
Juu mimi nilikuwa pande hii.
Ulikuwa umeketi na mshukiwa kwa gari moja,
Tulikuwa gari moja.
lakini hujui ikiwa alikuwa amefungwa.
Alikuwa amefungwa na kamba.
Mshukiwa alikuwa amefungwa na kamba kwa lile gari lenu ambalo mlikuwa. Aliwezaje kushuka peke yake?
Akiwa kwa gari, ile mahali alijipandisha, alipanda. Ile kufika pale kwa sewage, akashuka akafungwa. Hapo ndipo
Mkiwa ndani ya gari na mfungwa, nauliza tena, alikuwa amefungwa?
sikuangalia. Mimi niliangalia aliposhuka.
Aliposhuka kutoka kwa lile gari, subiri, aliposhuka ulimuona akishuka, alikuwa amefungwa?
Tukienda ndio Siwezi kumbuka. Lakini
Ni ushahidi wako kwamba mshukiwa alikuwa amefungwa?
alikuwa amefungwa.
Alifungwa wakati gani? Ndani ya gari, nje ya gari, gari la Sudi, gari la Chemirmir? Alifungwa akiwa wapi?
Aliposhuka gari hiyo ya Chemirmir
Aliposhuka gari la Chemirmir alikuwa amefungwa.
ndio alifungwa.
Nani alimfunga?
Hiyo sikumbuki hiyo.
Ulishuhudia akifungwa?
Niliona akiwa amefungwa, lakini sikujua.
Uliona akiwa amefungwa. Mlikaa kwa gari moja na mshukiwa aliyekuwa amefungwa?
Hapana.
Hapana.
Unajua mimi nilikuwa pande hii, yeye alikuwa pande hii. So sikumwangalia.
Hukumwangalia. Umetoa ushahidi hapo ukisema ulimwangalia ukahakikisha alikuwa na afya nzuri.
Akipanda.
Kisha tena unatuelezea hukumwangalia. Sasa tuchukue ushahidi upi? Ulimuona, haukumuona?
Nilimuona.
Ulimuona. Sawa. Lile gari la Sudi alipanda peke yake ama alisaidiwa kupanda?
Hapo sikujua.
Lakini uliona akipanda.
Sikushuka. Aliescortiwa. Unajua anashuka. Gari la Sudi liko nyuma.
Afande, tusaidie.
Nakuelezea juu.
Tusaidiane.
Ndio nakueleza.
Tumeomba mahakama muda tu ndio utoe ushahidi wako. Jibu tu haraka tukienda. Na hao wengine wana maswali yako.
Sawa.
Uliona akipanda gari la Sudi?
Sikuona.
Uliona akishuka la Chemirmir?
Gari yetu alishuka.
Uliona? Lakini hukuona akipanda lile lingine.
Ushahidi wako wa awali ulikuwa kwamba ulimuona akipanda. Ulidanganya?
Sikudanganya. Akipanda gari ya Chemirmir.
Subiri.
Yeah.
Ushahidi wako wa awali ulisema alitoka hapa akapandishwa lile, akapanda lile lingine. Sasa hivi umetuelezea hukuona akipanda. Tuende na ushahidi upi? Wako wa awali ama wa sasa hivi?
Alipanda gari ya Sudi.
Ha? Ulimuona akipanda? Tuende na huo haraka kidogo.
Kumwona?
Ulimuona akipanda gari la Sudi?
Sikumuona.
Hukumuona. Uliona huyu mshukiwa kabisa?
Vizuri. Ile
Ulimuona at any point? Ulimuona kabisa
aliingizwa gari nikiwa, so nilimuona ile
akiingizwa?
ya kuona akiingia, unaona ile akikuja. Ile ya blink of nini kumuona.
Walikuwa washukiwa wangapi?
Mimi niliona mmoja.
Uliona mmoja. Askari wangapi walienda umesema escort?
Walienda askari wawili wenye walimuarrest.
Wawili wakaenda kumkamata, kisha wengine wawili
Wawili wakafuata kuescort.
kwenda kuescort, yani kumsindikiza. Alikuwa amejihami?
Sikuangalia.
Hukuona akiwa amejihami. Alikuwa msumbufu?
Ile wakati akiarestiwa. Hiyo sikuona mimi tulipatana naye akiwa shaarestiwa.
Si wenzako walishuka mkiwa pamoja?
Sikushuka. Unaelewa?
Afande, ulikuwa pale?
Tulifika pale.
Subiri, ulikuwa pale?
Nilikuwa pale.
Uliona matukio yote?
Niliona.
Yote?
Si yote. Ile kushikwa sikuona, nilipatana naye akiwa already shashikwa. Yule wakati wamemfuata ndio gari ilirudi kwenda ku trench. Kuzunguka hiyo trench. Tukapata shaarestiwa.
Umeelezea, mimi nataka nimalizie hapo. Umeelezea mahakama kwamba askari wangapi walimlete kwa gari?
Walikuwa wanne.
Askari wanne walimlete. Alikuwa anatembea peke yake, lakini wanne wakamleta.
Alikuwa anatembea.
Haja gani iliyokuwa pale kwa askari wawili kwenda kusaidia wenzao wawili kumlete? Haja gani ilikuwa? Kulikuwa na threat?
Iko hivi. Wao kuwa na threat.
Ha?
Alikuwa mvuvi, si ndio? Alikuwa ameingia. So askari wanaenda wawili wawili.
Okay.
So hao washamuarrest, si ndio? Iko wenye walikuwa wakafuata.
Okay.
Sasa hao ni escort.
Kulikuwa na haja gani ya escort? Haja gani ya escort? Wawili hawakutosha?
Hujui, hujui venye yako.
Hamjui vile hapo.
Hujui kama amejiami ama jiami.
Kisha mkamwachia Sudi peke yake.
Sio mimi nilimwachia.
Kumleta wanne, kuondoka mkamwachia Sudi peke yake.
Eh?
That's what you're telling the court. Si ni kweli? Ilikuwa shida kumleta mmoja ama wawili, lakini kumwachia Sudi, Sudi akaachiwa peke yake. Tuendelee.
Unaendelea?
Umeelezea mahakama kwamba alikuwa hali nzuri sana.
Alipanda gari alikuwa.
Alikuwa hali nzuri sana, ambayo hali ile kama alikuwa threat kwa watu wanne, angeweza kukuwa threat kwa mmoja, ikabidi aachiwe mtu mmoja.
Rudia. Sijaelewa.
Alikuwa kwa hali nzuri sana ambayo angeachiwa mtu mmoja tu, ndio unaelezea mahakama. Lakini awali kumchukua ilibidi askari wanne waende kumchukua. Is that your testimony?
Alienda na wanne.
Sorry? Okay. Mwisho umeelezea hukuona akifungwa, lakini alikuwa amefungwa na hujui nani alimfunga.
Hiyo sijui.
Alikuwa amebeba kitu chochote alipokamatwa?
Hakuwa amebeba.
Hakuwa amebeba. Ile kamba aliyofungwa ulijua ilikuwa ya nani?
Sikujua.
KWS wana kamba ya kufunga watu?
Una improvise.
Mna improvise. Wana improvise.
Nasema
Kwa kawaida huwa wana improvise.
si kwa kawaida.
Mlipoenda kukamata wale wengine pale ile eneo lingine 10, wao mliwafunga kamba?
Hapana.
Mliwafunga nini?
Walifunga pingu.
Mlifunga wao pingu. Zilitoka wapi wakati huu?
Wakati wali iko moja hao wawili walifungwa mbili. Kuna mmoja alikuwa nayo.
Ile pingu haingetumika kufunga huyu, ikaenda kutumika kule kwingine. Ndivyo unaelezea mahakama?
Sisi wenye walikuwa huko mbele, wenye tulipatana nao mbele, hao ndio walikuwa nayo.
Mlipatana na wale wengine mliowakamata ndio walikuwa na pingu
Tulipata group ingine.
ya askari? Okay. You know, I would stop there. I would stop.
Bwana Kibaki,
Sasa
unaweza kunywa maji na relax.
niko sawa.
Mahakama imekupatia ruhusa kunywa maji. Ama uko sawa?
Niko sawa.
Haya, takuuliza maswali machache. Turudi pale sewage kwa bridge. Wakati mlifika kwa trench, tumeeleza mahakama kwamba hao Ochieng na Alex walishuka na wakatimua mbio. Ni kweli?
Ni kweli.
Na sababu ya kutimua mbio ni kwa sababu yule mshukiwa hata yeye alikuwa anatoroka.
Hata alikuwa anatoroka.
Alikuwa anatoroka. Lakini kwa sababu ya mbio ya Alex na Ochieng ambao walikuwa wakimbiaji hatari, waliweza kumkamata.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Na wakasaidiwa na askari wengine wawili wakamshika.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Huyu alikuwa mshukiwa ambaye angetoroka.
Ni kweli.
Ni kweli. Ulimuona huyu mshukiwa wakati amepandishwa kwa gari ya Chemirmir?
Nilimuona.
Ulimuona? Alikuwa Mwafrika, alikuwa Mwarabu, alikuwa mzungu, alikuwa anakaaje?
Alikuwa jamaa mrefu.
Alikuwa jamaa mrefu kama huyu,
Mkonde. Alikuwa mrefu hata kuliko.
kama huyu ama Bwana Kiru. Alikuwa mrefu. Ngozi yake
Mweusi.
ilikuwa mtu mweusi. Mweusi kama mimi, unaweza ama kama Bwana Alex Ochieng.
Alikuwa mweusi.
Alikuwa mweusi kama nani? Unaweza kutaka kuonyesha?
Sema Ochieng.
Kama Ochieng. Ochieng is the third accused. Bwana. Uzito, alikuwa na uzito kiasi gani?
Alikuwa mwembamba.
Alikuwa mwembamba.
Mimi ni mkubwa kumliko.
Alikuwa amekushinda?
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa?
Ni mwembamba.
Yeye ni mwembamba. Mrefu, mwembamba, mweusi. Amepanda gari ya Sudi. Mshatoka pale kwa bridge, mumeenda kule kwa culvert. Amepanda gari ya Sudi kwa amri ya Senior Sergeant Wachira. Hiyo ni kweli?
Ni kweli.
Na umeeleza mahakama kwamba Senior Sergeant Wachira ndiye aliamrisha ashuke kutoka kwa gari ya Chemirmir akapande gari la Sudi.
Kweli.
Na akapanda nyuma.
Akapanda.
Na gari lile ni back to back.
Back, ile hiyo.
Watu wenye wanakaa kwa mkono wa kulia wanaangalia kulia, wale watu wamekaa kwa mkono wa kushoto wanaangalia kushoto. Kweli?
Gari gani?
Gari la Sudi,
La Sudi tunaangaliana.
lakini alikuwa ameketi nyuma,
Eh.
na vile uliona aliketi nyuma peke yake. Kweli si kweli?
Eh, kuna mtu alikuwa.
Na amefungwa na kamba, na Sudi ndiye alikuwa ampeleke kule kwa gate, main gate.
Eh.
Na Sudi vile vile alikuwa amlinde asitoroke, kwa sababu alikuwa ametoroka akashikwa. Alikuwa anakimbia kabla ashikwe, si ndio?
Ni kweli.
Sudi alikuwa aendeshe gari huko mbele na awe tena anamlinda huku nyuma. Hivyo ndivyo ilikuwa ifanyike.
Gari yenyewe ukifunga amewekwa nyuma.
Amewekwa nyuma, Sudi anaendesha gari kule mbele.
Eh. Kweli.
Asante. That is all, Your Honor, in process.
Your Honor, just few questions. Swali la kwanza ni kuchukulia ambapo mwenzangu ameacha. Sura yake ya yule mshukiwa waweza ikumbuka?
Hapana.
Oh, kwa hivyo ukimuona huku nje huwezi.
Hauwezi. Siwezi.
Okay, kwa hivyo inawezekana pia ni ile bango la Brian lenye ziko huku nje. Kuna uwezekano kwa maana hujui.
Hiyo sijui. Juu wako processed.
Okay, kwa hivyo inawezekana pia ni ile bango ambalo twaliona huku nje la Brian Odhiambo.
Hiyo sijui.
Sawa sawa. Alafu nielezee muda ambaye alishikwa Brian na afisa wanne ilikuwa saa ngapi hivi?
Kwa saa 4:30 hivi.
Oh, saa 4:30.
That time, yeah.
Sawa sawa. Alafu ili gari la Chemirmir lilikuwa make gani?
Na Land Cruiser.
Land Cruiser. Unakumbuka number plate?
Hapana.
Okay. Na rangi
Kawaida tu ya green.
ya green, eh?
Yeah.
Sawa sawa. Na lile la Sudi
La Sudi ni green.
ni green, eh?
Yeah.
Ni green.
Green with some white.
Green na white. Nambari ya usajili unakumbuka?
Hapana.
Sawa sawa. That's all, Your Honor.
Officer, umeulizwa swali na wakili. Umesema hali ya huyu muungwana ama huyu mshukiwa ambaye alikuwa mmemkamata, hali yake ya kiafya mwanzo mkimkamata ilikuwa sawa,
Ilikuwa sawa.
na pia unathibitisha kuwa akiwa hivyo sawa ni maafisa wanne ndio walienda kumkamata,
Wawili ndio walimkamata.
lakini kwa ujumla aliletwa na maafisa wanne.
Wanne. Wanne.
Na ukathibitishia mahakama pia huyu mshukiwa aliwachwa na Sudi akiwa anachungwa na Sudi peke yake, na hadi hiyo gari ikatoka mita kama 50 hivi hadi mahali ambapo station yenu iko.
Eh.
Na Sudi alikuwa anaendesha hilo gari, ukaeleza pia huyu mshukiwa alikuwa nyuma ya hilo gari.
Ni kweli.
Afisa, nikieleza hii mahakama ni kwa sababu hali ya huyo mshukiwa ilikuwa imedhoofika sana, ndio manake wakati huu mlikubali apelekwe na Sudi peke yake ukilinganisha na ule wakati wa kwanza. Utakubaliana na mimi?
Mtu anatoka mbio afuatwa, afya yake iko sawa.
Huu wakati wa pili, sikiza tu swali langu. Wakati wa kwanza aliletwa na wanne, wakati ambapo umesema hali yake ilikuwa sawa. Huu wakati wa pili amewachwa na Sudi, na ni kwa maana mlijua hali yake sasa imekuwa mbaya, ni mtu ambaye hata hawezi toroka, ndio manake akawachwa na Sudi, Sudi akiendesha gari naye akiwa nyuma na hili gari. Utakubaliana na mimi kuwa ni kwa sababu hali ya huyu mshukiwa ilikuwa mbaya?
Ndio maana mliona ni comfortable hata akiachwa na Sudi peke yake.
Hapana.
That is all.
Yes.
Habari Bwana Kibaki,
Njema.
kwa muda ambao umekuwa Lake Nakuru, huwa afisa ama wewe mwenyewe huwa unaenda patrol peke yako ama unaenda na mwenzako?
Mnaenda na mwenzako.
Unaenda na mwenzako. Na kwa hii wakati ambayo umekuwa huku, mumeweza kushika illegal fishermen mara kwa mara, sivyo?
Kweli.
Kuna zile nyakati ambazo mnapatana na fishermen ambao pia wamejihami na silaha.
Kweli.
Ni kweli kusema huyu mwenzako ambaye uko na yeye ako hapo kukuprotect wewe wakati mna arrest huyu illegal fisherman?
Ukweli.
Wakati mna arrest hawa watu, kuna uwezekano kuwa huyu mtu anaweza kukudunga kisu, kukupiga. Kuna hiyo uwezekano, sivyo?
Iko.
Ni ushahidi wako kwamba afisa wetu wawili ndio ambao walifanya arrest,
Ndio alifanya arrest.
na hii arrest ilifanyiwa ndani ya park ama nje ya park?
Ndani ya park.
Huyu mtu wakati alikuwa analetwa kwenye gari ya Chemirmir, alitembea, alibebwa?
Alitembea.
Alitembea. Alikuwa na dalili yoyote ya majeraha, kuvuja damu
Hapana.
au kuona?
Sikuona dalili yoyote.
Uliweza kuona sura ya huyo mtu wakati alikuwa anapanda gari?
Ile kuona huwezi kumbuka.
Uliweza kuona sura ya huyo mtu akipanda gari?
Hapana.
Haukuweza kuona. Unaufahamu kwamba Sergeant Wachira alipeana amri kwamba huyu mshukiwa apelekwe karibu na gate ambapo kuna security?
Iko.
Unajua ni sababu gani hiyo order ilitolewa?
Hapana.
Unajua ni sababu gani?
Yeah.
Acha niulize hivi. Huyu mtu ama huyu mshukiwa
Kweli.
aliachwa na driver Sudi, sivyo?
Kweli.
Kuna uwezekano kwamba angekuwa threat kwa maisha ya Sudi?
Iko.
Iko, sivyo?
Iko.
Ili ku avoid hiyo threat, kuna masharti ambayo ilipeanwa na Bwana Wachira?
Iko.
Masharti ni yapi?
Aende hapo station.
Kwa nini aende station?
Ndio kuna askari wengine ya security.
That's all, Your Honor.
I only have one question, Your Honor. Bwana Kibaki, umesema haukumbuki sura ya mshukiwa ambaye mlishika hiyo siku.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo huwezi ukaeleza hii koti kwa uhakika kama huyu mshukiwa ni Bwana Brian Odhiambo ama sio yeye.
Yes, hiyo ni kweli.
Huwezi ukajua kama ni yeye ama sio yeye.
Ukweli.
Alright. Yeah.
KIBAKI, vipi hali?
Yes sir. Yes.
Salama?
Salama.
Hebu elezea mahakama, hii gari wewe uliokuwa ndani, ulikuwa umekaa huu upande wa dereva ama upande huu wa co-driver? Hii back to back.
Back to back. Pande ya makanga.
Upande wa
Makanga.
hii si ni Land Cruiser, si ndivyo?
Ni kweli.
Imepaki kuelekea hivi. Upande huu kuna dereva, upande huu kuna Wachira amekaa, nyuma kuna kiti imeelekea huku na ingine imeelekea upande huo.
Pande ya Wachira. Ni kweli.
Wewe ulikuwa umekaa upande gani?
Pande ingine ya Wachira.
Upande wa Wachira. Huyu mshukiwa wakati akiletwa, aliletwa na upande huu wako ili apande gari ama alikuja na huu upande mwingine?
Upande mwingine.
Huu upande mwingine. Huyu Wachira alishuka gari wakati huu mshukiwa ameletwa? Wachira alishuka gari?
Alishuka.
Alishuka. Je, huyu Wachira alikuwa ndani ya gari ama alikuwa nje?
Wachira alikuwa hapo kwa gari mbele. Tulimpata hapo.
Mlimpata hapo?
Tulimpata hapo.
Kwa hivyo hakushuka kwa gari, yeye alikuwa tayari yuko nje.
Alikuwa tayari nje.
Je, ulimsikia Wachira akimwamrisha huyu mshukiwa ashuke gari?
Alimwambia ashuke.
Ulimsikia? Wachira alimwamrisha mshukiwa ashuke gari akiwa wapi? Je, alikuja upande huu wa huyu mshukiwa ama pale pale penye amesimama?
Alikuja pande ingine.
Alikuja Pande hii ya mshukiwa.
Pande hii.
Okay. Sasa hii gari ambayo imekuja na Sudi, Land Cruiser yako imepaki hivi, imeelekea huku. Sawa? Wewe umekaa upande huu, upande huu amekaa mshukiwa. Si ndivyo?
Kweli.
Gari ya Sudi ilikuja ikasimama wapi?
Nyuma.
Nyuma. Sambamba hivi, parallel.
Kweli.
Na?
Ukweli.
Parallel, sambamba, si ndio?
Ilikuwa nyuma.
Okay. Umeeleza maafisa wawili waliomuescort huyu mshukiwa hadi kwa gari ya Sudi, ndivyo ama sivyo?
Iko.
Uliwaona kivipi? Wewe umeelekea hivi, mshukiwa yuko upande huu, uliwaona kivipi?
Iko wenye walikuwa hapo chini, wenye walikuwa wamebaki.
Yaani wewe umeelekea hivi, mshukiwa amekupa mgongo, si ndivyo? Je, uligeuza kichwa ukaangalia?
Akishuka.
Akishuka.
Ndio.
Kawaida kikazi yenu, pindi unafuata mhalifu, huwa unajua yule mhalifu amejihami vipi?
Haujui.
Haujui. Kwa hivyo, je, wale askari walipofuatana wawili wawili, ilikuwa ni makosa wao kumfuata yule mhalifu?
Haikuwa makosa.
Umeeleza mahakama kwamba wakati wale askari wameshuka, gari yenu iliondoka.
Ni kweli.
Ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Kwa hivyo hukushuhudia kama pengine alifanyiwa search kule wakati ameshikwa, hukushuhudia au ulishuhudia?
Sikushuhudia.
Lakini kikawaida ya kazi yenu, wakati mmemshika mhalifu, hamumfanyii search au mnafanyia search?
Tutaangalia kwanza kama kuna silaha.
Okay. Kwa hivyo huyu mshukiwa mpaka kuja kupanda kwenye gari lenu la Chemirmir, kulingana na kazi yako unajua ni lazima awe amefanyiwa search.
Ni kweli.
Kwa hivyo Huyu mshukiwa mpaka kushuka na kupanda kwenye gari la Sudi, katika akili yako ya kikazi unajua kwamba ilikuwa amefanyiwa search na hana kifaa chochote kibaya.
Ukweli.
Hii gari ya Sudi iko na mlango ama haina?
Iko na mlango.
Iko na mlango. Mtu akiingizwa ndani ya hii gari alafu afungiwe kwa nje, anaweza toka?
Hawezi toka.
Hawezi toka. No further questions.
Any reason?
Wakati nilikuwa nimekuuliza swali hapo awali, nilikuuliza kama uliona pahali ambapo mshukiwa alishikiwa, ukasema hukuona, uliona wakati aliletwa. Lakini tena vile uliulizwa swali na Bwana Kalisto, unasema pahali alishikiwa, ukasema alishikiwa ndani ya park. Swali ni uliona ama hukuona akishikwa?
Niliona. Pahali alishikwa.
Ulionaje? Ulisema gari ilikuwa imependuka hapo awali vile nilikuuliza.
Venye ameluka, gari imegeuka. Pande yangu ndio imeangalia wapi? Pande hiyo. Pande yenye yako. So niliona. Umenielewa?
Hapana.
Nilikuwa pande hii. Nilikuwa pande hii ingine opposite ya dereva. So venye amegeuka hivi, mimi niko pande hii. So ninaona.
So uliona akishikwa?
Niliona akiarestiwa.
Alishikiwa wapi?
Ndani ya park.
Wapi exactly?
Hapo sewage. Area sewage.
Ni umbali gani na fence?
100 meters hivi.
Huh?
Approximate 100 meters hivi.
That is all.
Yes, yeah, discharge. Thank you. Prosecution, Mr. Smith.
Yes, Your Honor, will be request for adjournment. We still have 6 witnesses, Your Honor. And Your Honor, the IO will be, I think, will be a bit lengthy. Also the Safaricom liaison officer. So I don't know how you will be able to fix us on the next hearing date.
Mr. Kalisto.
Your Honor, I'm not opposed to the adjournment. We can either take the 21st and maybe take another further hearing date, or perhaps on the 21st we take further directions on site visits.
Your Honor, with your permission, just a clarification that I need from the prosecution.
Yes, Mr. Mubarak. Yes.
Who are the six witnesses they intend to call for the hearing on 21st? And are they the last ones, or do they still have more to come?
We have approximated the last six, might be fewer, but we have the Safaricom liaison officer, we have the IO, we have Alex, the one who've just done a production order, and we have two more witnesses who are under protection, Your Honor, and we will undertake to serve their statements this week. The two witnesses who are under protection will undertake to serve the statements this week. So they are approximately 5 to 6. That's why I've given a higher number of 5 of 6.
Very well, we proceed as earlier scheduled on the 21st of July. Then we'll take further directions then.
Your Honor, probably can indicate the same time, 11 a.m.?
Yes, 11 a.m.
We are very grateful, Your Honor, for going out of your way to hear us. We know this is a blistering hearing. We pray that the Lord continues to give you good health and the energy. Thank you so much.
Before you pen off the production order?
Yes, I've made that.
Okay, thank you so much.
Okay, thank you very much. We resume on 21st of July at 11 a.m.
Much obliged.
Sasa nikupanga.